Mke wangu, mke wangu. Vipi?
Ha? Ah. Vipi tena? Pole mume wangu. Pole na majukumu.
Matatizo. Matatizo tu ya kimaisha.
Sasa vipi, mbona hivyo? Kwa kazini mmepigana au?
Afadhali hata ningepigana mke wangu. Yaani
Ngoja basi nikutilie maji. Maana unapumua kama nini? Shida nini?
wewe acha. Kawaida tu. Yaani sijaweza kuamini kabisa katika jambo lililotokea.
Kazini mimi nakujua kazini ni sehemu ambayo ni safi. Haya masizi au vipi mume wangu, mitope hiyo?
Yaani huwezi amini. Huwezi amini kabisa yani. Wengine wote nimefanya vizuri, lakini huyu ameletea shida kweli yani.
Huyo ni bosi eh?
Bosi wapi?
Kumbe nani mfanyakazi mwenzio?
Yaani kuna wengine wote nimewabaka fresh tu, lakini huyu hapa kaniletea paka mamika yote haya nani kwa hivi yani. Yaani kanitia hasara kweli katika.
Hmm?
Ndio hivyo.
Mbona kama nimesikia swala la kubaka? Kwa maana usiniambie masinziana umetoka kubaka unakuja nyumbani kwangu.
Wengi yaani wengine wote yaani fresh tu tumemaliza, lakini huyu kanitia.
Alafu kumbe we ni mjinga. Yaani wewe unabaka afu unakuja kuniambia mambo yako ya kipumbavu hapa. Sasa neno kubaka ndio lina maana gani?
Nisikilize basi mke wangu.
Njaa nasubiria ulete pesa mimi nila alafu unakuja kuniambia habari za kubaka. Wewe una akili kweli wewe?
Sasa ndio ungenisikiliza sasa.
Nikusikilize, toka nje, toka nje.
Mke wangu
Toka nje! Nenda huko ulikobaka. Nenda huko. Nenda huko ukabake vizuri mjini.
mke wangu ungenisikiliza kwanza ukajua kwanza ni nini.
Toka bwana wewe.
Mbona hata sijamaliza kweli unaanza kunifokea kama hivyo?
Nikusikilize upumbavu hapa. Umalize ujinga. Eti umebaka watu wangu.
Mke wangu, nisikilize.
Wewe naomba utoke nje. Mjinga mkubwa wewe. Na usirudi hapa mshenzi wewe. Yaani mimi nimekaa hapa nasubiria hela, mtu anakuja kuniambia habari za kubaka kweli jamani? Yaani wengine wote ni mabaka vizuri. Mshenzi. Na ole wako urudi hapa nyumbani, mjinga mkubwa wewe.